Bwana, mambo vipi?
Shwari, uko poa?
Mimi niko fresh kabisa bana. Sasa bwana Miombe, moja kwa moja twende tukaangazie game ya leo.
Naam.
Leo bana, Simba wana kibarua, wanashuka mzigoni. Lakini kabla ile, hebu tuangazie Simba imecheza Jumamosi, si ndivyo?
Yeah, possible.
Ya, Jumamosi na leo Jumanne wanaingia tena mzigoni. Hii hapa kitaalamu ni almost kama siku moja hivyo wamepumzika siku mbili. Kitaalamu ni hali ya kawaida
Ya kucheza Jumamosi na leo Jumanne, kimsingi kiitifaki na kisheria kikanuni wapo ndani ya utaratibu wa kawaida, kwa sababu tunasema mchezaji anapaswa kucheza mechi kila baada ya masaa 72, ni siku 3 probably, kwa sababu ukihesabia Jumamosi ambao siku amecheza mchezo ilikuwa unahesabu Jumapili, Jumatatu, leo Jumanne, ndo inatakiwa wacheze sasa.
ambayo ni sawa na siku Sasa Jumanne hapo mzigoni. Sasa hapo sasa wanakuwa wamepumzika siku mbili.
Inatakiwa yani ucheze masaa 72.
Okay?
Ndani ya masaa 72 unatakiwa ucheze mechi moja.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri wapo kwenye utaratibu, lakini kwangu mimi ukiniuliza, of course, kwa sababu nao wachezaji sio maroboti.
Mm.
Kuna wakati tu mwingine anaweza kawa amecheza mechi hiyo Jumamosi, lakini bado akawa hayupo katika utimamu ule kufanya refreshment ya mwili na nini kiakili, lakini pia kwenda kupambana na mpinzani unahitaji pia muda uweze kuinitiate mipango ya mwalimu ambayo anakuwa anaielekeza katika uwanja wa mazoezi.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri kwamba kiubinadamu kawaida, I think ningekuwa kwenye mamlaka labda ya kupanga hizi kanuni, inawezekana pengine ningeweza kuzidisha zaidi siku, kwa sababu najua mpira wa miguu wachezaji wanatumia nguvu kubwa sana kuweza kucheza, dakika 90 zinakuwa ni nyingi sana, na hii kwa yule ambaye anaucheza mpira ndo anaweza kaa anaelewa nini ambacho anakuwa anamaanisha.
Unaelewa. Okay, sawa. Simba inashinda Kaitaba ambao kwa upande wao waga ni moja ya timu ambayo inawasumbua sana, lakini wanashinda goli 5-2. Stori haikuwa goli 5 bali stori ikawa ni zile goli 2 ambayo Simba waliruhusu. Wewe unahisi kwa nini stori ilikuwa goli 2 na sio zile goli 5?
Ya, hata ukiangalia kwenye goli zote ambazo walitoka kufungwa, kwa maana kwamba Simba kuruhusu, nowadays tumekuwa tu tunazungumza, unajua Simba wapo kwenye era ambayo sasa hivi ni kama wanaanza kuona kwamba timu inaanza kujengeka na haijifichi, ipo hivyo, wanajengeka kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Wachezaji unaona wanaanza kupambana, kila mchezaji anatafuta ile namba kwenye kikosi cha kwanza. Still now mwalimu bado anaendelea kuwaamini vijana wake ambao wanakuwa wanaanza nao. Ya, kwangu mimi nafikiri kwamba wanafanya kitu kizuri, lakini ukiniuliza magoli ya walifungwaje katika dakika za jioni kabisa wanaruhusu magoli mawili na aina ya magoli ambayo wameweza kuyaruhusu, sio kosa la kwanza kwa Simba kuweza kuruhusu magoli ya aina ile, na nafikiri ni kwa sababu pia ukiangalia kwenye base ya midfield Simba mtu ambaye wanamkosa even though akina Bruno Deborah Fernandez wanafanya kazi kubwa sana, akina Yusuf Kagoma, akina Augustine Okejepha wanafanya kazi kubwa sana, lakini ukiangalia mchezo uliopita Okejepha anakosekana, si ndivyo?
Mm. Mm.
Sasa kukosekana kwake still bado unaona kwamba mwalimu aliamua kuopti kwenda na kina Fabrice Ngoma, wakaenda wakafanya kazi nzuri sana, lakini once unapoanza kumchambua labda Fernandez au Ngoma na Okejepha ni watu watatu tofauti, kila mtu ana sifa zake, lakini mwalimu akaamua kuchoose ile squad ambayo aliona kwamba inaweza kwenda kumpa matokeo mbele ya Kagera Sugar. Cha kwanza ni matokeo, namna tumechezaje, hii inabaki kuwa ni katika uwanja wa mazoezi, kwa sababu tayari wamepata matokeo kwanza kwenye uwanja ambao umekuwa unawasumbua miaka mingi iliyopita.
Mm.
Wamepata alama 3, si tu alama 3 na ushindi wa magoli 5.
Wa magoli 5.
Kwao sasa hii inabaki kuwa ni subject ya kwanza ambayo wameingia nayo kwenye uwanja wa mazoezi, kwa sababu hata tunafikiri kwamba mwalimu alivyotoka pale lazima alirudi. Guys, oneni kwanza magoli ambayo tuliyaruhusu. Ili kosa na still kwa nahitaji lisijirudie tena.
Tena.
Lakini ili lisijirudie, maana yake hata wewe mwalimu una jukumu la kuselect squad ambayo inaendana na falsafa ya mchezo ambao unautaka.
Mchezo husika.
Ukimwangalia Okejepha sio mkimbiaji sana kwenye eneo la ulinzi, ni Ana vielementi fulani hivi vya Khalid Aucho, anauruhusu mchezo umfuate na sio yeye kufuata mchezo. Kwa muda mwingi anakuwa anawalinda wale mabeki wake kwa utulivu wa hali ya juu, na pengine inawapa shida wao kupanda kwa sababu kuna mtu juu yao. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kimahesabu, automatic tu huwezi kwenda kumvuka mtu ambaye yupo mstari wa pili, wewe ukaenda viral na ukamwacha. Kimsingi yeye utampushi aende, afu wewe ubaki kwenye ili na wewe usogee. Lakini kama anabaki pale pale, maana yake na wewe utabaki ubaki kwenye zoni yako. Ndicho ambacho Okejepha amekuwa anakifanya. Lakini Fernandes nafikiri ni mtu ambaye anaenjoy zaidi kuwa na mpira mguuni, na ndio maana utamuona anakimbia kila mahala mpira ulipo, aufuate, apasiwe, autoe na vitu kama hivyo. Kwa amekuwa anafanya super. Fabrice Ngoma akichezeshwa kama namba 6 pia, unaona ni mmoja wa wachezaji ambao height yake, intensity yake na nguvu alionayo, sio mchezaji wa kukupa ile migongano mingi sana, lakini anauhitaji mchezo uje autulize, afu aangalie namna gani ambavyo anaweza ka create shambulizi na mwisho wa siku. Kwa hiyo sasa kwa upande wa Kagera Sugar, magoli ambayo wanayapata ni kwa sababu Simba ilikuwa inakosa mtu ambaye pengine wakati shambulizi linatengenezwa angekuwa ni wa kwanza kuweza kulifyonza na kuhakikisha hawa mabeki ambao wapo nyuma yake wanakuwa comfortable. Automatic mnahitaji kuwa na namba kubwa ya ulinzi ili kuwalinda au tuseme kuwameza wale viungo washambuliaji wa timu pinzani. Kuona kujunakuta kile kitu kinakosekana kwa sababu pure namba 6 ambaye pengine angecheza, ambaye pengine Augustine Okejepha hakuweza kustiki pale. Yusuf Kagoma uliona wakati ameingia kuna kitu ambacho alikuja akakionyesha, lakini so far unaangalia ametoka kwenye majeraha, hawezi akakupa intensity ile ile ambayo amekuwa nayo.
Anaitoa.
Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tu tutoe credit kwao, wamepata alama tatu ambazo kimsingi walikuwa wanazihitaji kwenye top juu ya msimamo wa ligi kuu, wakifuatiwa na wapinzani wao ambao ni Young Africans, tofauti ya alama moja. Kwa hiyo unaona kitu ambacho Simba wanakifanya wao, wanahitaji zaidi ya alama tatu kuliko kitu kingine. Yaani kwangu mimi kama wangecheza vibaya alafu wakakosa matokeo, unakuwa na question mark kwamba yani why, yani cheza vibaya alafu hujapata matokeo, lakini kuna kucheza vizuri alafu ukapata matokeo. Hapa ndo kila tu shabiki anapenda kushuhudia timu yake ikiwa inafanya hivyo. Lakini kuna siku sasa unasema kwamba unacheza vibaya alafu pia unapata matokeo. Kwa hiyo sasa ukicombine Simba walichokifanya ni walicheza mechi nzuri wakapata matokeo, namna ya kuruhusu magoli linabaki kuwa ni task ndogo ambayo wao wanaweza wakaenda kukaa nayo katika uwanja wa mazoezi wakaifanyia review na kuirekebisha zaidi.
Okay, sawa. Dese Mukwala anaingia kipindi cha pili na anaingia kambani mara mbili. Hii ni kutokana na ubora ambao wanazidi kuwa nao siku hadi siku au tu ni makosa ya mabeki wa Kagera Sugar?
Kwa Dese Mukwala, of course, hata katika pitapita yangu nilishawahi kukutana na maswali mengi ya Ateba, Dese Mukwala, I think so. Nafikiri attention ambayo aliingia nayo Ateba ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko attention ambayo aliingia nayo Dese Mukwala. Cha kwanza, ligi ambazo kila mtu alikuwa ametoka kuzicheza. Cha kwanza ukiangalia Mukwala alikuwa kwenye ligi ya Ghana, kitu ambacho ukikompare ligi ya Tanzania na Ghana automatic Tanzania ipo juu. Lakini Ateba ametoka USM Alger, si ndio? Ligi ambayo ni bora, Algeria ni ya pili kwenye msimamo wa ligi bora barani Afrika.
Kwenye msimamo wa ligi
Kwa hiyo mchezaji akitoka kule automatic tu timu pinzani lazima ziwe na awareness ya kuweza kucheza naye, kwa sababu muda wote anaweza akawaadhibu kwa ubora alionao, lakini kwenye competition aliyotoka ni kubwa zaidi kuliko hii huku ya kwetu, kwa maana kwamba ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa kitu ambacho kinafanyika kwa Dese Mukwala, ni lazima tuseme kwamba unapata lesson. Kama mwalimu anaweza akakuamini kwenye mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hauja produce anachokihitaji, maana yake ataopt kwenda na mwingine. Lakini ameenda na Ateba ambaye kimsingi ukiangalia siku za hivi karibuni Ateba ni kama kwenye open play hajawa na nyakati nzuri sana, lakini kwenye mpira set pieces tunaona namna anavo score. Still now katika magoli yake takriban matano I think so, ni magoli matatu nafikiri ni ya mikwaju ya penalty, ndivyo?
ya penalty.
Kwa hiyo mwalimu anakuja kuangalia ni nani ambaye anaweza kampa ile tunasema kwamba kwenye open play akaenda kumpa kitu ambacho anakuwa anakihitaji. Ukiangalia kwa Fadlu Davids, Kitu anachokitengeneza kwa vijana wake ni kila mchezaji acheze, lakini namna gani tunakuwa hatari zaidi tunapofika kwenye lango la timu pinzani. Ukimwangalia Dese Mukwala, dribbling yake, accuracy yake na namna ambavyo ana speed alionayo ndio inakuashiria kwamba yawezekana mwalimu anajaribu kusort out kile ambacho anakihitaji kwenye kikosi chake, ambacho ni kama kwa wakati huo ni kama anakuwa anakikosa pale ambapo Ateba anakuwa ameingia, kwa sababu Ateba ni standing striker ambaye yeye kuna wakati akisimama kama namba 9 ana uwezo wa kufanya kuwapa shida mabeki, lakini je, wakati anawapa shida namna gani ambavyo hizi flanks zenyewe zinatumia nafasi yake wakati zinafunguka na kuweza nafasi zile ambazo ndio shida ambayo unakuja unaiona Simba.
Yani zinafunguka na kutumia nafasi ile.
Na ndio maana still bado naendelea kutoa kauli yangu kwamba Simba yawezekana ikabaki kuwa ni tishio, ila sio hatari, na uhatari huu utapatikana kwenye uwanja wa mazoezi ili waweze kuimarisha zaidi uhatari wao wanapofika kwenye lango la timu pinzani. Kwa issue ya Dese Mukwala kufunga mara mbili kwenye mechi moja inampa exposure, inampa experience, lakini pia kuanza kufeel ana nafasi kubwa zaidi mpaka anaaminiwa na mwalimu wake kwenye kikosi cha kwanza.
Okay, wanamzungumzia Joshua Mutale. Wao wanamuita Budo, yani mtu mfupi. Okay, sawa. Amekuwa na mwendelezo usioridhisha hususa kwa mashabiki wa klabu hiyo ya Simba. Ha? Unahisi changamoto kubwa kwa Budo ni ipi kwenye kikosi cha Simba?
Changamoto nafikiri of course anaweza akazijua yeye na mwalimu wake pia, kwa sababu wao ndo wanashinda kwenye uwanja wa mazoezi.
Lakini mwalimu anatoa nafasi.
Anafanya anampa nafasi ndio.
Hapo sisi tunaongelea kile ambacho tunakiona anapokuwa uwanjani. Kwa haraka haraka, wewe kama mchambuzi wa soka unaangalia huyu mchezaji shida inaweza ikawa ni hii. Maana jicho lako wewe ni tofauti na jicho la watu wengine ambao wanaenda tu kutazama mpira na wakiona Simba imeshinda anatoka ameshangilia, au mchezaji kafanya vibaya anatoka analaumu bila kujua kama huenda ni mfumo unambana huku ukirudi nyuma zoea alivyokuwa na nili kule Zambia amefanya vizuri sana mpaka Simba akamuona na kumleta kwenye ligi ya nini ya Tanzania. Ndio maana nikauliza changamoto ni ipi kitaalamu zaidi?
Yeah, Joshua Mutale kutoka Power Dynamos kutoka pale Zimbabwe, Zambia.
Diamond Zambia
Alikuwa na nyakati bora. Ni mmoja wa wachezaji ambao tulishawahi katika kazi humu, nishawahi kutoa maelekezo yake kwa uzuri kabisa. Ni mchezaji machachari ila sio hatari, sio, umeelewa?
hatari.
Takwimu sio rafiki kwake. Yaani napoongelea takwimu, takwimu za assist, magoli, sio, umeelewa? Sio rafiki kwake. Kitu anacho tunasema kwamba kila mwalimu ana opt kumtumia mchezaji kulingana na kitu anachokiona kwake. Yaani kwa mfano wewe si upo unatafuta habari hapa, tuwafanyia interview hapa. Kwa hiyo mpaka umekuja kufanya interview na mimi, manake kuna kitu simuona kwamba naweza nikakuofa, si ndivyo? Ndivyo ilivyo hata kwa walimu. Anapomtumia mchezaji kuna karakta zile sifa ndogo ndogo ambazo ana feel kwamba akimweka kwenye squad anaenda kuzipata moja kwa moja. Kwa Joshua Mutale sio mchezaji mbaya. Kimbia na mpira, ana uwezo wa kukimbia nao ukiwa mguuni. Kuwafanya mabeki wa timu pinzani wakose utulivu, hiyo sifa yupo nayo. Ana uwezo wa kufanya vitu vingi sana uwanjani, isipokuwa tu end product yake ndo kwangu mimi na feel kuna wakati tu akae kwenye kioo ajitazame upya kwamba naweza nikadribble mpira zaidi ya mita 15 au 10, nini ambacho naenda kuofa at the end?
Naenda kudeliver sasa, ndo nisha dribble sasa.
Nimesha dribble afu mwisho wa siku nahitaji kufanya nini? Sasa ile haiji tu, kwanza awe na utayari yeye mwenyewe akilini mwake kwamba mimi kama ni mchezaji wa eneo la ushambuliaji, kama kiungo mshambuliaji, sio kila wakati nitahitaji kufunga, sio kila wakati nitahitaji kuassist. Sio, umeelewa? Sina maana kwamba asiassist, watu wasinoti vibaya. Anahitaji kuangalia, anaweza kaopt tu kwamba mimi nahitaji kuwa ni keyman, yani mwanzisha shambulizi wa kwanza Kabla ya kwenda kwenye second option kwa yule ambaye anaenda kutoa assist. Yaani anaweza akajifungua tu kwamba mimi nahitaji nikifika kwenye yadi 25 au 30 nahitaji tu kuanzisha pasi chonganishi, na pasi hii nihakikishe kwanza inaenda kwenye eneo sahihi. Kufanya hivyo mengine yatakuja tu, namna ya kuassist, kwa sababu unavyokuja kuassist tunasema kuna wachezaji wengine very matured, anapoenda kuassist ni mzuri kabla, yani tunasema kwamba ana open au anaifungua pass kabla hana mpira mguuni, anajua kabisa kwamba nikipita pale naweza nikaenda kuupokelea mpira pale. Sasa je, hicho kitu ndo ambacho pia na chenyewe unakiwa haukioni kwa Joshua Mutale. Japokuwa siwezi kumhukumu moja kwa moja. Hii ndo season ya kwanza akiwa na Simba Sports Club. Ana miaka takriban 3 I think so na Simba Sports Club. Kwa kuna muda ana room kubwa tu ya kuweza kujiimarisha na kuwa bora zaidi na watu wakafaidi kile ambacho pengine wanakusudia. Lakini I take note kwamba Simba Yanga ni vilabu ambavyo wapo na waitaga ni consumer. Utoke umedevelop uliko kuwa, then huku wanakuja kukutumia. Yaani wao hawahitaji tena kukuendeleza katika, si umeelewa?
Kwamba
Na kama utakuwa unaendelezwa ni uwe unatoa impact ambayo ni chanya, alafu ndo unaendelezwa ukiwa unafanya kitu ambacho ni bora. Kwa mfano tu unakumbuka Luis Jose Miquissone atoka UD Songo ambako walikuwa wamerudishwa kwa mkopo kutoka Mamelodi Sundowns, kwa sababu Mamelodi walimnunua UD Songo, lakini baadaye wakamrudisha UD Songo kwa mkopo tena. Lakini Simba wakaenda waka make deal na wakafanya biashara na Mamelodi Sundowns, ambapo ilikuwa aje Simba, akaja Simba akawa ana grow taratibu, si ndivyo? Lakini aliondoka hapa akiwa shujaa. Kwa nafikiri hata kwa Joshua Mutale nafasi anayo, umri wake na vitu anavyofanya, kwangu mimi still ana nafasi ya kujifunza. Kitu ambacho siwezi kusema kwamba eti mara hafai, si no. Siwezi kusema hivyo kwa sababu hauwezi jua. Alishawahi kuja mchezaji mmoja hapa nakukumbusha, aliwaprove watu wengi sana long. Lomalisa Mutambala, unamkumbuka?
Joyce Lomalisa Mutambala.
Aliingia kwenye squad akiwa haaminiwi na mtu yeyote. Kwanza ball control yake ilikuwa ni mbovu, utoaji wa pasi ulikuwa ni mbovu, marking yake ilikuwa poor. Watu wakaimba tumepigwa, wamepigwa, yani hivyo maneno ya ushabiki Simba na Yanga, si unajua. Lakini baadaye alivyoingia kwenye mfumo kila mtu hakutamani aweze kuondoka. Na pengine ingekuwa hajaja labda Shadrack Boka ambaye pengine amekuja kudeliver kile ambacho yupo nacho, ikawa tofauti. Inawezekana sasa hivi tungekuwa tunapokea pia maneno mengine kwa namna mashabiki ambavyo wangereact kwa viongozi wao na kuona kwamba why walimuondoa Lomalisa. Kwa kwangu mimi nafikiri kwamba mchezaji anapewa muda adapt mazingira, ajue mfumo wa mwalimu, sio kitu cha siku moja. Kuna mwingine anakaa anaingia taratibu taratibu kwenye kosi, mwingine anaingia tu hapo hapo ana click kwenye kosi, mwingine anahitaji awe related na vitu vingi sana ndo aweze kufanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi bado naamini ni mchezaji ambaye anaweza akawasaidia regardless kwamba anafanya kitu gani kwa sasa, ila akirudi kwenye uwanja wa mazoezi anahitaji kujishape, anahitaji kujiangalia mara mbili kwenye kioo na kuangalia ni kitu gani ambacho anakosea, kwa sababu haiwezekani tu kila siku labda ukao unalaumiwa wewe tu. Maana yake kama wanakulaumu watu wengi wanajua kuna kitu ambacho unacho lakini hauwezi ukiofa. Na kwa nini haukiofi? Maana yake unahitaji kurudi kwenye uwanja wa mazoezi.
Bana, tuishie hapa. Najua tuna mambo mengi sana kuzungumza, lakini kwa leo bana, naomba tuishie hapo.
Shukran.
Asante.
Asante sana.
So.